Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka niwaambie wananchi ya kuwa msibabaishwe wakisema kuwa ati wataiba kura. Walijaribu Msambweni tukasimama kidete wakashindwa. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakwambia hivi, tunapanza kikosi kizima kitakacholinda kura zako hapa Kwale. Ile deep state ambayo imekuwepo imetatizika, ilishindwa Kwale, ikashindwa Juja kule ambao kitovu cha mwenyewe anapotoka. Kwa hivyo sisi tunakupa hakikisho, kwa sababu hawa wananchi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wamekuona umekuja hapa Kwale si zaidi ya mara 12 wakati ulipokuwa unafanya kazi yako ya naibu wa rais kwa hii term ya mwisho. Kwa hivyo sisi tunauona unyenyekevu wako, umetusaidia kwa mabarabara yetu, umetusaidia kutuletea moto, umetusaidia kwa TTI, maanake hizi TTI zote tulipitia kwako ndo zikaletwa tukapatiwa katika constituency zetu.
Sisi watu wa pwani tumeteseka miaka mingi. Wale wadosi kule juu wanajipangia wao, wanakula wao, na sisi hapa tunapata tabu. Hivi tunavyozungumza, wamekaa kule Nairobi, wametupotezea miaka 4 ambapo naibu wa rais angefanya kazi, wao wanatuletea mambo ya BBI. Na BBI ikaenda na maji. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sasa tuko hapa tunasema ya kwamba sisi tunataka sera ile ambayo mwananchi wa kawaida atafaidika. Ile sera ya matajiri tunataka tuweke wapi? Kando. Ni kweli si kweli? Hii siasa safari hii ni ya kati ya mtu yule ambaye hana kitu na wale matajiri kidogo ambao wamekaa Nairobi. Kwa hivyo watu wa Kwale, sisi tumewachwa kando miaka mingi. Ni safari hii lazima tushikane, tupeleke William Ruto na sisi watu wa pwani tufaidike.
Nataka nikuhakikishie hawa wananchi wa Kwale si wajinga. Hawa wananchi wa Kwale wanataka maendeleo. Wanataunga mkono kiongozi ambaye ana mfano. Kula kwetu Kinango huwa twasema kama una mfano chavu. Mfano wa Raila Odinga uko wapi hapa ndani ya Kwale? Upo? Lakini mifano ya William Samoei Ruto ipo ama haipo? Na kama kuna mfano chavu, kama kuna mfano chavu, sasa wewe mzee chavu anacho ama kana? Na Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka tu nikuhakikishie hii Kwale tunaingia na tikiti yoyote, bora ni maendeleo, na maendeleo yanakuja na William Samoei Ruto. Tuko pamoja na wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Nataka tu niwaulize viongozi, ukijipata leo umekaa katika hii hall, ni kumaanisha umetambulika. Ni kumaanisha wewe na wale wengine wengi ambao wamekosa nafasi hii ya leo, tunakutegemea ukitoka hapa. Unatoka hapa na sera ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Unaeneza siasa hii. Tunataka leo hii Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa tuko na viongozi wa wodi 20 za Kwale. Na leo tunatarajia kila mahali tukiingia ndani ya kaunti hii tusikie neno la Mheshimiwa William Samoei Ruto. Gasa wao. Wangapi wanasema wako tayari wakitoka hapa wakafanya siasa ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Haya, asanteni, asanteni. Wangapi wako tayari wakitoka hapa wakafanya siasa? Kwa sababu kama uko hapa tunapiga kutoka hapo juu Kenya Kwanza mpaka chini. Sawa sawa? Ndivyo ama sivyo? Tunapiga kutoka juu mpaka chini Kenya Kwanza. Si ni sawa hiyo? Wangapi wako tayari na Mama Achani?
Hawa watu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera. Sasa wamebakia pale ati kazi yao ni kutuita majina, ati kazi yao ni kutengenezea mapropaganda, ati wamesema ati wana, kwa sababu tumewashinda wanajaribu kusema hawa watu watashinda lakini tutaiba kura zao. Mimi nataka niwaambie, si tulishindana na wao hapa Msambweni? Si walikuwa na system na deep state? Tuliwashinda, hatukuwashinda? Walifanya chochote?
Si tulishindana na hawa Juja? Si tuliwashinda? Walifanya chochote? Si tulishindana na wao Kiambaa? Wale kwa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta? Walifanya chochote? Tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8 na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Itabaki tu tutawaweka kwa wheelbarrow tuwapeleke nyumbani.